Ahbabi, nasaha ya leo tutaielekeza kwa wale vijana wote wanaotaka kuoa. Siku moja Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala apokea kisa chenye mafunzo makubwa. Asema panya, siku moja panya amemwona ngamia. Basi panya yule akawa ametokea kuvutika na yule ngamia, akawa amempenda. Basi panya yule akawa ameshika kamba, akawa anamvuruta yule ngamia mpaka kwa nyumba yake. Basi pale panya alipotaka kumuingiza yule ngamia katika nyumba yake, nyumba ikawa ni kidogo, ikawa yule ngamia hatoshei katika ile nyumba ya panya. Basi ndiyo ngamia akampatia option mbili panya, akamwambia ngamia ikamwambia yule panya kwamba ikiwa wewe wanitaka, ikiwa wewe wanipenda, basi itakulazimu mambo mawili. Basi itakufaa wewe ujenge nyumba ambayo kwamba yanitoshea mimi, ndiyo niwe wa kwako, na ikiwa hauwezi basi utafute wale ambao kwamba watoshana na wewe ndio uwachukue wawe watu wako. Kisa kama hiki kinatupa mafunzo makubwa kuwa vile vile na sisi katika maisha hali zetu za tofautiana. Kuna wale ambao kwamba level zao ni za juu na wengine level zao ni za chini. Hivyo wewe ndugu yangu Muislamu, kijana mwenzangu unayetaka kuoa, ukitaka kuoa, oa yule ambaye kwamba level yake na ya kwako yatoshana. Usiende ukachukua level ya juu ambayo kwamba utakuja kupata shida na tabu katika ndoa. Ukitaka raha, chukua level yako ambayo kwamba atastahimili maisha yako. Wewe umezoea kula viazi maharage, wataka yule ambaye kwamba amezoea kuku, pizza, kwamba atakuja astahimili maisha ya viazi maharage? Haiwezekani. Hivyo ukitaka maisha raha, tafuta yule yule ambaye kwamba ni level yako, utaishi kwa raha na amani katika ndoa yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.